Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher. Katika siku ya leo nakuletea ukweli kuhusiana na mbunge kuugua maradhi ya akili wakati akiendelea na vikao vya bunge huko bungeni jijini Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ukweli uko hivi: baada ya habari mbalimbali kuandikwa kwamba mbunge wa Mbogwe Nicodemus Maganga ameshikwa na maradhi ya akili, na vyombo mbalimbali vimekuwa vikiandika kuhusiana na tukio hilo, na kimojawapo ikiwa ni kama taharuki, mbunge augua uchizi, na kwamba bunge limetuma ambulensi ili apelekwe hospitalini, lakini baba yake mzazi alizuia jambo hilo lisiweze kufanyika na badala yake atibiwe kwa njia za kienyeji. Katibu wa mbunge huyu amesema mbunge Maganga ni mzima wa afya na watu wapuuze taarifa zinazosambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mbunge ni alipatwa na malaria akapumzika kwa siku 2 na sasa anaendelea vizuri. Hivi karibuni ataendelea na majukumu yake. Kiukweli ni kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikiandikwa katika mitandao ya kijamii mbalimbali, taarifa ambazo zinakuwa hazina uhakika, lakini kutokana na kauli ambayo imetolewa na katibu wa mbunge huyo ni kwamba kwa sasa yuko vizuri, anaendelea vizuri, hakushikwa na maradhi ya akili, badala yake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa malaria ambao pia unatibika na sasa anaendelea vizuri. Jina langu ni Goodluck Christopher na ni Simamia TV na Simamia.com.